Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maudhui yetu anwani yake inasema ukweli wa Qur'an. Maudhui haya yanalenga kuelezea ukweli wa Qur'ani kwa kila namna, kwa nyanja zote za elimu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ujio wake duniani na Qur'ani ambayo amekuwa akiifundisha na maneno yake ambayo Waislamu wamekuwa wakiyafanya kuwa ni rejea, watu wa dunia nzima wanakuwa ni wapinzani, wanaipinga, bali wachache wanaikubali kidogo kidogo. Kwa hiyo kaa tayari kufuatilia maudhui haya mwanzo hadi mwisho, na maudhui haya ni marefu, yatakuwa sehemu mbalimbali, yatakuwa na vipande vipande na sehemu sehemu. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi kuwa utafuatilia mtandaoni haya maudhui yasikupite. Fuatilia hii channel, na vizuri kama utasubscribe itakurahisishia kuwa unapata kila inapoingia sehemu nyingine inayofuata, na hasa kwa sababu recording zake zitakuwa zinachukuliwa sehemu tofauti. Ama leo tutaelezea tu kwa ufupi sehemu moja kama ni mwanzo wa maudhui yetu, ukweli wa Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake Muhammad na akampa kitabu ambacho kuwa ni muujiza. Alipomtuma Nabii Musa alayhi salam, alimpa miujiza 10 ile iliyotajwa katika Qur'an. Lakini katika ile miujiza 10, muujiza ambao uliokuwa mkubwa zaidi ni ile fimbo. Ilikuwa akitupa chini inageuka nyoka. Kwa hiyo muujiza wake aliopewa Nabii Musa ili watu wamwamini kwamba anatoka kwa Mwenyezi Mungu ulikuwa unaenda na wakati, yani miujiza yake ilienda na wakati. Wakati aliokuwa yeye Musa, ilikuwa habari ya mjini ni uchawi, kwamba watu walikuwa wakishindana kwa uchawi, na ilikuwa watu wa zama zile, ilikuwa ili wewe uweze kusurvive ni lazima ujifundishe uchawi, kwa sababu waliokuzidi watakuumiza kila siku. Kwa hiyo ilikuwa habari ya mjini ni uchawi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mazingira ya wakati wake Musa, akampa yeye uwezo, ile fimbo yake. Wachawi wakigeuza nyoka zile fimbo zao na kamba, fimbo ya Musa akitupa linakuwa joka kubwa ambayo duniani haijawahi kutokea. Lina vimeza meza vile vijoka, anageuka Musa kuwa mshindi. Ni maelezo mengi hapo utasoma katika surati Shuara, surati Taha, Qasas, maelezo kama hayo hapo. Ukiacha Nabii Musa alayhi salam na miujiza yake, Nabii Isa mwana wa Maryam, Nabii Isa kipindi anaishi yeye pale Jerusalem ama ile Israeli, kulikuwa na magonjwa sana, hasa ugonjwa wa kupooza, polio ile. Watoto huzaliwa na namna fulani ya mikono, miguu kujikunja. Ile lilikuwa ni gonjwa ambalo lilisambaa katika ile zama zake Nabii Isa bin Maryam. Kwa hiyo mambo ya kupooza, magonjwa ya kuanguka haya yalikuwa ndio yanawasumbua zaidi. Kwa hiyo na wao ilikuwa wanamwambia, ili tukuamini kweli wewe unatoka kwa Mungu, waponeshe hawa. Basi Nabii Isa akiwagusa, akiwashika, akiwaombea kwa Mwenyezi Mungu, wanapona. Kwa hiyo ikawa kila anakoenda changamoto ni hiyo moja. Kwa hiyo muujiza uliokuwa unakwenda kwa wakati wake ni Nabii Isa kuwaombea na wale kupona. Hata ukisoma katika Biblia maelezo mengi yaliyomuhusu Nabii Isa, kisha akatoka Tarso akaenda Galilaya, kisha akatoka Galilaya akaenda Nazareti, kisha akatoka Nazareti akaenda Uyahudi, akatoka Uyahudi akaenda Bethlehem. Kila sehemu unakuta maelezo aliyokutana nayo ni watu wagonjwa aliwaombea wakapona. Kwa hiyo muujiza wake ulikuwa unaenda kwa time yake, ulifanana na wakati wake kuponesha wagonjwa. Nabii Daudi alayhi salam, yeye kipindi alichokuwa amezaliwa na muda wake yeye, miaka yake aliyoishi duniani katika maeneo yake, Ilikuwa vita, yani matukio ya ubabe yale, vikundi vya uasi. Daudi ilikuwa chuma, kipande cha chuma kama shoka au jichuma lolote unalolijua wewe. Ilikuwa akishika hivi chuma kwa mkono wake, kile chuma kinakuwa kama bigijii, kama bigijii vile. Kwa hiyo anatumia mkono wake, anabonyeza bonyeza tu hivi, kwa kama anataka liwe panga, anapangusa tu kwa mkono pap, huku mbele akishika vidole vyake kibana viwili, yani kunakuwa na ukali ambao hauwezi kudugika kwa njia yoyote. Kwa hiyo mtu anachukua jichuma lake aenda kwa Daudi, bwana mtengenezee kitu fulani hapa. Basi yeye anafinya finya kama udongo, lakini ni chuma hicho hicho, akishika mtu mwingine ni chuma. Daudi tu mikono yake yeye tu, Mwenyezi Mungu jinsi alivyojalia. Kwa hiyo akabuni kitu ambacho duniani ndio mtu wa kwanza alitengeneza yeye, bullet proof, ambazo leo maaskari wetu tunaonaga barabarani wakipita katika harakati zao wamevaa vikoti fulani, si ndio? Vile vikoti ndani kuna jichuma mle, kuna bati fulani liko hapa na mgongoni. Sasa mbunifu wa lile ni Nabii Daudi. Daudi ndio mtu wa kwanza kutengeneza helmet, kofia hizo wanazovaa bodaboda kichwani. Zile asili yake ni helmet kwa ajili ya vita. Mtu akivaa lile kichwani linashuka mpaka kwenye mashavu. Kwa hiyo wakati wa vita mishale ikija anasalimika kichwa chake. Unajua tena kichwa ndio sehemu muhimu. Kwa hiyo akatengeneza kofia ya chuma na kizibao kikoti fulani hivi cha chuma. Kwa hiyo mishale ikija katika zile sehemu muhimu inakuwa anajikinga na ile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Nabii Daudi alayhi salam. Allah alimjalia, kwa ukawa ni muujiza. Kwa kifupi ni kwamba manabii wote waliopita Allah aliwajalia kuwa na miujiza inayoenda na wakati wao, ule wakati wake ule, basi anapewa muujiza unaolingana na hali ya wakati wake ulivyo. Sasa akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndio swali watu wengi wanatuulizaga kwenye mihadhara, Muhammad alifanya miujiza gani? Mbona hatuoni Muhammad kafufua watu, kaponya wagonjwa, kafanya hivi? Muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Hii Qur'ani ndio muujiza, tena muujiza ambao haupitwi na wakati, unakwenda kwa nyakati zote. Na watu ambao wasiojua hayo wakadhani kwamba hii Qur'ani inaenda sawa na ule ule wakati aliotumwa Bwana Mtume miaka ile giza kabisa, 570 Mtume anazaliwa. Mwandishi mmoja wa vitabu wa Kinigeria aliandikaga akasema kwamba, akizungumzia Afrika asema, Africa was called the dark continent because the parts of it have never been completely explored by men. Kwamba Afrika ilikuwa ni bara la giza kwa sababu maeneo yake ilikuwa bado hawajaja wale wataalamu kuja kuexplore. Kwa maana ilikuwa sehemu ili iendelee, waje wazungu, wakishafika wazungu ndio lile eneo linakuwa limeendelea. Unaona, ni ujinga fulani hivyo ambao wamejitengenezea. Na ndio maana leo kihistoria unaambiwa aliyogundua ziwa Victoria sijui ni familia ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Sasa kweli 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 pale Mwanza Wasukuma walikuwa hawalioni lile ziwa mpaka alipokuja mzungu kutoka Ulaya. Kweli inaingia akilini? Haingia akilini. Mzungu ndo kaja kugundua ziwa Victoria, Wasukuma wote wale, alafu ndio mkoa wenye kabla hawaja ukatakata ule mkoa, ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kwa ukubwa, na ndio mkoa wenye wananchi wengi, wenye watu wengi zaidi. Tena inasadikika Wasukuma ndio kabila lenye idadi ya watu wengi zaidi Tanzania. Inasadikika hivyo, sina uhakika, lakini wanasema hivyo watu wanaoelewa mambo ya historia. Wote wasilione lile ziwa. Kwa hiyo ni kwamba kuna mambo fulani hivyo walijiwekea, ndio kwamba wao wakishapita ndio wayaone, alafu ndio ionekane kuwa ipo. Sasa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile miaka ile ndio akaita the dark ages.
Zama za giza, kipindi ambacho ni Dark Ages, ni kile kipindi cha 500 kwenda 600, 700. Giza, kwamba dunia haijui chochote. Hata hii inayoitwa sayansi leo ilikuwa bado hamna mtu anaitwa mwanasayansi, kwa sababu hata chanzo cha binadamu, kwamba binadamu chanzo chake ni nini, dunia chanzo chake nini. Leo watoto wanasoma geography, wanaambiwa dunia ni duara, dunia ni kama tufe, kama mpira, tena inazunguka na jua ndio liko pembeni linamulika. Lakini mwaka 1516 kuendelea, Roma waliwahi kumuua mtu alitamka akisema dunia ni duara, ipo kama tufe, kama mpira. Walimuua kwamba anadanganya watu, anapotosha. Wao walielewa dunia ipo kama meza. Unaona hiyo 1500. Baadaye sasa wakagundua kwamba ala, kumbe dunia ni duara. Wale wale wakagundua dunia kumbe ni duara, kumbe dunia inazunguka hii kama tufe. Lakini hiyo 1500 kwao wazungu ndio ilikuwa ndio Dark Ages. Lakini Qur'ani mwaka wa 700, tunazungumza mwaka wa 570 mtume kazaliwa, 610 mtume kapata utume. Kwa hiyo kuanzia 610 kuendelea, dunia sasa inapata maziwa ya bure kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inakuja kuwaambia hivi, dunia inazunguka, dunia ni duara. Lakini maskini kwa sababu waliiweka nyuma ya migongo yao hawakuweza kulielewa hilo. Mpaka 1500 duniani Qur'ani bado haipo. Qur'ani ina miaka mingapi? Qur'ani ina miaka 900. Mwaka 1500 tayari Qur'ani duniani ina umri wa miaka 900. Wao wanaona dunia ni kama meza. Baadaye 1700 kuendelea ndio wakagundua kwamba dunia ni duara kama tufe. Qur'ani ilishatamka mwaka wa 700, mwaka wa 600. Mwenyezi Mungu anasema yuqawiru laila ala nahar wa yuqawiru nahara ala layl, katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu huuvalisha mchana juu ya usiku na huuvalisha usiku juu ya mchana. Lakini hapa katika kuvalisha hii limetumia yuqawiru. Katika Kiarabu neno yuqawiru linatokana na neno qawara. Qawara ni kitendo cha kuvaa, lakini kinachovaa kinakizunguka kinachovaliwa. Yaani kama vile mtu anavyojifunga bendeji, anazungusha hivi. Umeona? Kitendo hiki ndio kwa Kiarabu yuqawiru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuqawiru laila ala nahar, anauvalisha mchana juu ya usiku. Ina maana kwa hii neno yuqawiru, ina maana hii dunia inazunguka. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza unaoendelea. Sasa leo nataka tuzungumze jambo moja tu kuhusiana na aya ya 33 katika Suratu Rahman. Mwenyezi Mungu anasema, ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Ya ma'shara aljinni wal ins, enyi vikundi vya majini na watu, in istata'tum, ikiwa mtaweza, an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, ikiwa mtaweza kupenya katika tabaka za mbingu na tabaka za ardhini. Allah anasema mkiweza, fanfudhu, penyeni tu. Kama mnaweza kutoboa mbingu mkatoboa ardhi kwenda huko, Mungu anasema mkiweza nendeni tu, toboeni tu, penyeni tu. Lakini akamalizia akasema la tamfudhuna illa bisultani, hamtaweza hivi hivi, hamtaweza hivi hivi illa bisultani, ila kama mtatumia nguvu maalum. Kwa hiyo Qurani inaeleza hali halisi sana. Mtu alifanya research, amefanya survey, alafu anawapa result kwamba kitu fulani hakiwezekani ila mpaka ufanye namna fulani.
Sasa tukiangalia tabaka za mbingu na tabaka za ardhi, tabaka za mbingu wanasayansi wamezigawanisha. Kuna matabaka ya hewa, kuna matabaka ya mawingu, kuna tabaka maili 10 mpaka 44 linaitwa ozone layer. Tabaka hili ndio lile aliyosema Mwenyezi Mungu, wa idha samaun fatarat, kiama kitakapokuja Mwenyezi Mungu atafunua mbingu hii, lakini hii itakayofunuliwa hapa ni hii ozone layer hii. Kwa nini? Litakapoondolewa hilo tabaka, jua litakuwa kali sana. Maelezo yanasema kwamba jua litashuka, litakuja mpaka wapi? Utosini. Sasa hii kushuka mpaka utosini jua ni vipi? Ni jua kushuka kwenye utosi kwa maana ile? Hapana, ni hii tabaka litakapoondolewa, wa idha samaa infatarat, litakapoondolewa ni huu utando utakapotanduliwa. Utando huu kazi yake ni nini? Kazi yake huu utando kuzuia na kuichuja mionzi ya jua. Hilo jua lenyewe lina centigrade 6000, about 6000 centigrade. Centigrade za joto 6000. Sasa lile tabaka ama lile turubai linachuja ule mwanga, ule ukali wake kutoka joto la centigrade 6000 mpaka linabakia tunalolipata duniani 28, 29 mpaka 44. Leo kwa mujibu wa mambo ya hali ya hewa, Dar es Salaam tuna joto 29 leo. Jana tulikuwa na 28. Na kwa sababu jana kuna mvua kidogo ilinyesha asubuhi. Sasa jua na joto huwa linaongezeka. Leo tuna 29. Sasa hii 29 hii ndio tumewasha feni hapa. Zikizimwa hapa, sasa tunaipataje hii 29? Huko inakotoka ni 6000. Huko kwenye hilo jua lenyewe inakotoka. Elfu ngapi? Sasa hebu punguza punguza kutoka kwenye 6000 mpaka upate hii ya leo 29. Sasa kazi hii inafanywa na hilo tabaka linaloitwa ozone layer. Haliko mbali sana. Likiondolewa hilo sasa, jua lake ni sawasawa jua lipo utosini. Likiondolewa hilo ni sawasawa jua lipo wapi? Ehe. Wa idha samaun fatarat. Likiondolewa hilo sawa jua liko utosini. Sasa kutokana na mchakato huo, hiyo ozone layer ni tabaka moja tu. Kuna tabaka lingine ambalo lina kitu anaita sijui ni force of gravity, yaani ile nguvu ya mvutano, kwamba kitu ukikiachia hapa lazima kitadondoka kwenda chini. Ukikiachia kitu chochote kitadondoka kwenda chini. Hii ni kwa sababu ya hilo tabaka linazuia ile nguvu ambayo inaitwa gravitation force ama force of gravity, nguvu fulani ambayo nguvu hiyo ndio inaifanya hii dunia inanepanepa, inaelea elea hii. Na hii Mwenyezi Mungu ameitaja, soma katika surati Rad. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Rad, anasema huwa alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Aya ya pili nadhani. Huwa alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, yeye Mwenyezi Mungu ndo alizozinyanyua zile mbingu bila ya nguzo mnazoziona. Ina maana kwamba ile mbingu juu kule inazo nguzo ila hatuzioni, kwa sababu angesema bighairi amadin, ameziinua bila ya nguzo, tungejua pako empty, hakuna kitu hapa katikati. Lakini amesema bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo mnazoziona. Kwa maana hiyo Qur'ani inatuambia zipo nguzo ila hamzioni. Hasa hizo nguzo ambazo zinashikilia mbingu lakini hatuzioni ni nini? Ndio nakuta hii ni force of gravity, nguvu fulani ya mvutano ama gravitation force. Kwa hiyo kuna matabaka yameenda kila aina yaliyojipangilia kwa namna zake.
Sasa kutoboa toboa hizo mpaka ukafika huko mwisho, ndio hizo tabaka alizoziita Mwenyezi Mungu aktari samawati, tabaka za mbingu, wal ardhi, na tabaka za ardhi. Tabaka hizi ukiziweza kuzipenya, Mungu anasema penyeni, anasema ila la tamfudhuna illa bisultan, hamtaweza hivi hivi. Sasa tuangalie maneno ya Qur'ani, hivi hivi hamtoweza ndio nini? Kwa mfano leo kama utapanda chombo chochote ukaenda huko juu huko, ukishafika tu mita fulani, sio kilomita, mita kadhaa tu, kunakuwa kule hakuna hewa, hakuna hewa kule. Kwa hiyo utakufa kwa sababu ya kukosa nini? Hewa. Ndio maana wale ambao wanapanda ndege huwa milango inafungwa, kunakuwa na hakuna pumzi hata moja ya kuingia ndani ya ndege au kutoka. Lakini mle ndani ya ndege kunakuwa na air condition ya kuwapa hewa ya mle mle. Lakini hata hivyo kuna pipe fulani ambazo ikitokea hali ya hewa ikichange kule juu, basi hata mle ndani hewa inakataa. Kwa kuna mipira fulani wale abiria huveshwa katika midomo yao ili kupata nini? Hewa. Sasa huko kusiko na hewa mtu anawezaje kwenda? Kwa hiyo kitu cha kwanza unapotaka kwenda mbali sana huko juu, ubebe nini? Hewa. Na yule mwanasayansi wa kwanza kupenya tabaka za anga za juu alibeba mitungi ya hewa. Nafikiri mnafahamu miaka fulani hivi story hii ilikuwa imesikika sana. Warusi ndio watu wa kwanza kupeleka mtu angani huko kwenye anga za juu kabisa.